Ni kolabo mpya kabisa ambayo imefanywa na Platform na Lavalava. Na by the way, huu ni mwendelezo wa Platform kufanya collaboration. Nakumbuka last time alifanya Zoba na Abigail Chams na ni moja kati ya ngoma kali sana, imefanya vizuri. Na this time yuko na Ninja Kung Fu Master Mr Love Bite Lavalava, ngoma inaitwa Atajibeba, na ukisikiliza vizuri pia ni wimbo fulani hivi una kama drums za piano, umechangamka, na ni kolabo ambayo nadhani baadhi ya watu wengine ni kama labda walikuwa hawahisi kama inaweza ikaja ikafanyika. Unajua sasa hivi tunakutana na kolabo ambazo zinatu surprise kwamba okay, kumbe Platform na Lavalava they can do some, kwa sababu ni collaboration ambayo labda ukuwahi kuisikia ikiongelewa sana, ukuwahi kuona hiyo vibe, ukuwahi kuona hiyo energy, lakini finally tu unakutana na goma then linatokea. I love it. Napenda jinsi ambavyo wasanii sasa hivi wanakutana, wana push kazi, wanashirikiana, alafu vitu vinatoka tu kama surprise.
Oh yeah.
Yes. Tunamsikia pia Mr. Love Bite Lavalava kwenye ile comfort zone yake ya kughani, ya kuimba, ya kutoa yale mashairi kwa ndani kabisa.
Yeah.
Nadhani ni aina ya nyimbo pia ambazo Lavalava huwa anazipatia sana hizi.
Oh yeah.
Yes, mipinduko of course anafanya, lakini aina hii hapa ya muziki pia huwa anaipatia sana. So Atajibeba imefunguliwa kwako na Pepsi Kakawa. As you know, Pepsi ni muonekano mpya, lakini pia ladha ni ile ile. Na leo ni Friday, watu wengi ikifika Friday menu inakuwa kama inabadilika hivi, siku inakuwa kama fupi, watu wanatoka out with your friends, colleague, wanaenda kupata lunch na nini. So hakikisha lunch yako inaenda na Pepsi Kakawa.
Pepsi. Yeah man.
Yes.
Na leo ni Friday, kama ambavyo tunajua weekend fulani hivi lazima pia chakula unachokipata kiwe heavy kidogo. Unajua hata wale watu ambao waga wanafanya madiet manini, ikishafika weekend ni wiki inakuwaga ni siku fulani hivi za kujiachia, unakula unachotaka kile enjoy zako weekend. Sasa make sure katika msosi wako pembeni usikose Pepsi, kwa sababu ile maana halisi ya mlo kamili lazima pia Pepsi iwe pembeni. Yani kile kitu ambacho kitafanya pia msosi wako uweze kushuka kwa uzuri kabisa. Kwa shilingi 600 tu unapata ile chupa ya mils 350, una enjoy nayo, si unaelewa, unachagua tu mwenyewe, unataka baridi, unataka moto, unataka ya kumix na vitu fulani, si unanielewa? Pepsi sasa hivi ina muonekano mpya, lakini ladha ni ile ile. Pepsi, thirsty for more.
Oh yeah, so tuko na Platform hapa, au sio bana eh?
Oh yeah.
Anatuchana idea hii hapa, ngoma ilikuja vipi, ukaribu wake na Lavalava mpaka this record ikafanyika. Lakini pia hii ngoma inapatikana kwenye platform zote za Platform. Yaani kwenye za Platform, yes.
Platform zote za Platform.
Kwenye mitandao ya kusikilizia mziki, haiko kwenye platform hata moja ya Lavalava like YouTube na zile streaming platform DSPs I mean. So Platform huyu hapa, ladies and gentlemen, anatuchana the idea behind this record.
Wimbo uko kwenye platform za Lavalava.
Like the audio, si ndio?
Yeah.
Lakini kwenye YouTube iko kwenye platform ya Platform. Like the audio.
Not really sure.
So tuko na Platform hapa, atatueleza makubaliano yao mpaka kufanya hii kazi and everything.
Actually wimbo nilikuwa nishaumaliza tayari. Wimbo wa Atajibeba nilikuwa nishaumaliza na mpaka verse 2 ilikuwa ishaisha, japokuwa mixing ilikuwa bado. So wakati nimeshafanya na Wambaga, nikamwambia Wambaga nitolee verse 1 na chorus, aache verse 2 ikiwa haina verse, yani verse 2 iwe empty, itolewe verse. Nakumbuka nilimcheki D Voice kwa sababu mimi na D Voice ni tunafahamiana muda mrefu. D Voice ni mdogo wangu na kitambo sana ashai kunishirikisha kwenye kazi zake, lakini tuna ukaribu mzuri, yani tuna mawasiliano mazuri mimi na D Voice. Kwa hiyo katika kufikiria haraka haraka, nikamcheki D nikamwambia kuna kitu nataka kufanya na Lavalava, nisaidie namba yake. Na D alinitumia namba, nikamtumia wimbo Lavalava, kumtumia akaniambia nitumie nyingine then tutachagua, nikamtumia, lakini akaipenda ile ile ambayo nilimtumia ya kwanza ambayo ndo Atajibeba. Kwa after hapo tuka arrange, akanipa ratiba yake Lavalava, tukaenda studio, akaingiza verse 2. Actually mi verse yangu ya kwanza ilikuwa nimeimba kidogo. Kwa hiyo baada ya kuona verse ya pili ni ndefu, tukaona tu adjust tuongeze verse yangu pia kidogo hiyo na maneno mengi kidogo. Kwa hiyo tukaongeza kitu kidogo kwenye verse yangu. After hapo wimbo ukawa umekamilika, tukampatia bwana Liza akaumixi. Ya alhamdulillah ile umetoka.
Okay, so ngoma imetoka lakini iko kwenye platform za Lavalava, hauko kwenye,
Na iko on trending number 29 right now kupitia YouTube channel ya Lavalava.
imagine. Yes, so wimbo uko kwenye platform zote za Lavalava, unlike kama wengine ambao wanashirikiana, labda wimbo unaweza ukawa kwenye YouTube yako the video, alafu audio ikawa yeye kwenye platform zake zingine, lakini this collaboration zote ziko kwa Lavalava.
Wewe ambaye umemshirikisha.
Pengine labda ni makubaliano ambayo yametokea mpaka imeweza kufanyika hivyo.
Probably wana makubaliano, yeah.
Acha tuone goma litaendaje, cause for the first time limetoka hili hapa, au sio bana? Atajibeba. Tuambie mtazamo wako, kitu gani ambacho umependa kwenye hii ngoma, the way ambavyo wamepita humu ndani. So baadaye baadaye pia tutapiga mastori kibao na Chege Chigunda hapa hapa kwenye The Switch 99.9 Wasafi FM, and of course kwenye News B News Bang tutakuwa na mastori kibao.
Oh yeah.
Kaa kijanja na kuhusu inakuja na madini ya kutosha.
Yeah, man.
As you know, we got YL, YBL, ladies and
Yes sir, yes sir.
Mr.
gentlemen, with that
Mizuka himself.
Yeah.
energy, with that vibe, with that attitude, feel me, always a vibe, man.
Friday, baby. And you know what we do on Friday? Yeah, the party starts here.
Mbona umekuwa tena yani like unakuwa humble tena wakati ulikuwa na Mizuka?
Nadhani tumpe session yake,
Sasa jamani, kwani nimezuka mpaka nipande juu ya meza?
Unajua kuna kwa hiyo of course wewe ujionaga yo yani leo hasizioni hizo mbwembe. Unajua sometimes unatakiwa yani unataka ni feel ile vibe ya nanilia ya
Takubeba hapo kidogo vibe tumezidi tena. Eh bwana, wanangu, nakuaje huko mtaani?
hata kunibeba nini? Ndio tumezoea hivyo babu.
Eh bwana, sikiliza sasa. Ongeza sauti ya redio yako mpaka mwisho.
Namna hiyo.
Au sio bwana, wasiwe na majirani wote waambie the switch ndo moto unawaka sasa hivi hapa saa 8 mpaka saa 11, au
Au sio bana?
si ndio?
Au sio bana?
sio bwana?
Si ndio?
Au sio bwana? So make sure you tune.
Si ndio?
Bwana, nimeona una cheni moja hivi bovu limetoka wapi? Bwana, tupe na wewe bei yule hapo, umechukua shilingi ngapi hapo? Milioni 30 fulani.
Ongeza masifuri.
Au mimi sitaki kujikweza.
Unajua you can.
Fulani. Bwana, pandisha sauti ya redio yako, mimi siongei sana. Wewe sikilizia tu magoma hapo.
Oh.
Sikilizia magoma.
Oh yeah.
Imeisha hiyo, si ndio? Eh? That's why, ladies and gentlemen, wow, be international kakawa, enjoy fresh air, mawe makali, goma jipya unalisikia hapa, lakini pia kama una request ya ngoma yote ile, angusha YouTube comment za kutosha, au sio bana?
Yeah man.
Weka moto, weka moto, weka moto, washa moto.
The Switch.